Ann Wangechi ni mkazi wa eneo la Embakasi ya Kati.
Hiyo ni ugonjwa hata siwezi taka irudi tena karibu na mimi.
Mama huyu wa watoto wawili ana kumbukumbu kamili za yaliyompata baada ya kuugua kipindupindu mwezi Mei mwaka huu.
Nilikula kitu 5 hivi ya jioni. Kula tu hivi, kumaliza kula nikaanza ile kuhara kutapika, kuhara kutapika. Kidogo kidogo nikaanza collapse. Tukaingia Mama Lucy ndio tukapata kumbe ilikuwa ni cholera.
Yaliyomkumba Ann yalikuwa funzo tosha ya hatua anazopaswa kuchukua kujikinga dhidi ya kipindupindu.
Maji yangu yote nikichota lazima niweke dawa. Chakula yote lazima nikaeka imefunikwa, na kunanga hizo mabaki za ati unabakisha sahani hapo unaweka hapo. Lazima kila kitu ikae safi.
Katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi, tunachokumbana nacho ni ishara tosha kuwa hatari ya kipindupindu ipo kwa wingi, ila wengi hawafahamu. Huu ni mfereji uliojaa maji chafu na taka. Juu yake kuna soko la mboga. Pengine wanunuzi hapa hawafahamu hatari iliyoko au wanapuuza. Upande mwingine wa mfereji huo, kando kando ya barabara, matunda yametandazwa chini na pia yana wateja. Tangia Oktoba mwaka jana hadi kufikia sasa, takriban Wakenya 12,000 wameambukizwa kipindupindu katika maeneo tofauti nchini, lakini wengi hawafahamu hali zinazochangia kuenea kwa maambukizi ya kipindupindu. Je, unapokunywa maji au kubugia chakula kando kando ya barabara, umewahi kujiuliza yanakotoka maji hayo? Katika pitapita zangu mtaani Eastleigh, ninamwona mchuuzi huyu akichota maji yatakayowauzia wateja. Kando ya anakochota maji hayo ni choo cha umma, na ukaribu huo ni hatari kwa afya ya binadamu. Maji chafu ni moja ya sababu kuu za kipindupindu, na ili kuthibitisha hatari iliyoko katika maji ambayo sio salama kwa binadamu, tunaambatana na maafisa wanne wa afya moja kwa moja hadi Embakasi ya Kati. Hiki ni kisima wanachotumia wakazi hapa kuchota maji ya matumizi nyumbani. Kwa mtazamo tu, maji haya si safi, ila tunachotaka kufahamu ni usalama wake. Tutatumia kifaa hiki kupima na kuthibitisha.
So what we expected was color change to show us that kuna amount ya chlorine ndani, lakini kwa ile ambayo tumeona, unavyoona kwa hii kipimo, hakuna color change. Kwa hivyo ile amount ya chlorine ambayo iko kwa hii maji ni 0.1, ambayo ni chini zaidi kulingana na ile maji ambayo tunasema ni safe. So kwa hivyo kuna need ya kutibu hii maji ambayo hawa wanatumia.
Hii mtungi tukiangalia ndio community huwa wanatumia kuchota maji yao kutoka kwa kisima, na vile tunaiona ni chafu. So tunawahimiza tukipata ikiwa hivi, wanapaswa kuosha, wakuwe na mtungi safi wakati ule wanachota maji yao ya kutumia kwa nyumba.
Kando na kutibu maji na kuzingatia usafi wa hali ya juu, Wakenya pia wanahimizwa kupata chanjo ya kipindupindu. Tangu kampeni ya chanjo kuzinduliwa Alhamisi wiki iliyopita, asilimia 56 ya wanaolengwa kuchanjwa wamechanjwa.
Tunaona kwamba huu mwelekeo ni mzuri na umechukuliwa kwa uzuri na umma. Pia tunapata kwamba wazazi wanaleta watoto tuwapatie.
Mi nilipata jana chanjo na nikaambia mpaka wachanje watoto wangu, wako mmoja ako 5 years na kamoja kako 1 year.
Maafisa wa afya aidha wanaonya dhidi ya viunganishi haramu vya maji ambavyo vinahatarisha maisha ya wanaotumia maji hayo nyumbani.
Wakati wowote unafungulia mfereji, unaona maji ambayo yanatoka yana harufu ama si masafi, tafadhali piga hatua ya kupiga ripoti. Kaunti yetu ya Nairobi tumezindua ile namba ya emergency ambayo ni 1508, inapokea habari zozote muhimu.
Wakenya wana jukumu la kuhakikisha mazingira yao ni safi, sawa na chakula na maji wanayotumia nyumbani. Serikali kwa upande wake ina jukumu la kuhakikisha Wakenya wana maji nyumbani, chanjo inawasilishwa na hamasa kutolewa ifaavyo. Ben Kirira, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.